Kumbe hata kama umeumizwa, hata kama umeteseka, Mungu analetaga tena neema ya pili katika maisha ya mtu.
Instead, even if you've been hurt, even when you've suffered, God will also bring back, will restore the second grace in your life.
Mungu analetaga tena neema.
God will bring again a new grace.
Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke anaitwa Ruth akamwambia Naomi, mahali utakufa nitakufa pale, mahali unakwenda na mimi ninaenda.
The Bible says this woman called Ruth told Naomi the mother-in-law, where you will die, I will die there. Where you will go, I will go also.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu, kwa hiyo sitaenda.
And your God shall be my God. Therefore I will not go.
Hakuna raha kama hiyo, unang'ang'aniwa katika maisha.
There's no things like that one. People are fighting for in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya kwanza ilipotea, lakini atakayekuja atakung'ang'ania na hatakuacha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu atakung'ang'ania, atakuwa na upendo wa kweli, upendo ambao hataangalia udhaifu wako.
The first one has been lost. And the one who shall come shall give you good hope and shall never forsake you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. He will fight for you. He will have the true love. The love that will not look at your heart.
Biblia inasema ya kuwa Mungu alitupenda kwa upeo wa ajabu.
Bible says, He loved us with the greatest love.
Mwanadamu alifanya dhambi na mshahara wa dhambi ni kifo, lakini hakumuua,
And men sinned. And the but he did not kill him.
aliua mnyama ili aweze kumvika upendo wa kweli.
He killed an animal for him to come and protect him and keep him for the true love.
Hata kama umeanguka, bado atakuinua.
Even if you're falling, he will still lift you.
Hata kama umeenda mbali, bado atakuita.
Even if you've gone far, he shall restore you.
Hata kama uko wapi, bado atasimama na wewe.
Even wherever you are, stand with you.
Biblia inasema wote waliomwamini Kristo wamefanyika kuwa wana, na mbingu ni yetu.
Bible says that those who believe in Christ, they have been made children of God. And they are
Haijalishi tulifanyaka vitu ngapi, lakini kwa sababu tumemwamini tu Yesu, kwa sababu tumemwamini Yesu, mbingu
It doesn't matter whatever you did. Because you've trusted in Jesus, you believe in